Naitwa Kinyongo Misheke. Mimi ni kijana wa Mount Kenya. Na nimesikia mmeleta kitu mzuri sana. Ati kama Rais Ruto atakuwa Mount Kenya. Naambia two for free. Commander in Chief lazima atuletee maendeleo. Naambia William Samoei Ruto hivi. In 2022 eneo la Mount Kenya walikupea kura mingi zaidi. Tulikupea over 40% ya kura zenye ulipata. Hakuna distraction, Mr. President. Inafaa hata ikuwe siasa inakaa namna gani, inaweza kufanya usikuja Mount Kenya. You are so much welcome. Na sisi kama vijana wa Mount Kenya lazima tutakuwa pale kwetu nyumbani, lazima tukushikilia kama place wetu. Nasema hivi kwa nini, Mr. Speaker? Wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, hakutuletea maendeleo sisi kama watu wa Mount Kenya, ambayo saa hii itafanya alete incitement Mount Kenya na asifanye tusimlaki Rais Ruto.
Oye, nani? Customer.
So nasema hivi, Mr. Speaker, Mr. President is so much welcome in Mount Kenya. Again, nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker. Leo hivi tumeona wabunge wanaenda kupata kitu inaitwa salary increment. Ati mbunge anaongezewa 366 kwa ile pesa tu ako nayo ya juu.
Hapo chami boxing.
Na hii kitu, Mr. Speaker, imetupata wakati tumepata kitu inaitwa broad based government. Sina shida na broad based. Lakini nataka kuuliza swali moja. Kuna wabunge ambao wanajifanya wako side ya Wamunyoro, wako wageni sana katika mambo ya development na the rights, lakini sasa hii mambo ya increment ya mshahara hawezi ongea. So sisi kama Wakenya tunakuanga tu side yao wakati wa maandamano ama wakati tumefinywa. Wakati bei ya unga imeenda juu, tunafanya siasa ya bei ya unga na tukiwa pamoja na wao, lakini ya mshahara hawezi ongea. Na mimi naongea hivi nikiunganisha hata mbunge wa hapa ambaye anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge. Hiyo pesa ni mingi sana, 366 each MP, hiyo salary increment. Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema hivi, nchi ya Sierra Leone last week walifanya kitu inaitwa salary increment, lakini waliongezea civil servant, ambao civil servant waliongezewa with 50%, lakini legislators ama wabunge wa kwao wakapata kitu inaitwa salary reduction ya 40%. Kwa nini sisi kama Wakenya tusifanye salary decrease? Lakini hapa tunaongezea magaidi wako katika bunge, tunaongezea magaidi ambao Kenya saa hii tunaambiwa hata basic commodity sisi hatuwezi pata, lakini hata wabunge ambao wanajifanya wako, hata Babu Owino, nataka kusikia sauti yako katika hii safari ya salary increment. Hatuwezi kuwa tunafinyika kama raia. Saa hii mnaanza kutuleta hiyo dance ya 2027 ati between Kalonzo sijui nani nani mnataka kuwe president. So hii kipindi yenu tushawasoma. Nataka kuambia mbunge wote wa Mount Kenya ambaye saa hii anapinga ziara ya Rais William Samoei Ruto, nataka kuja tuambie mambo mbili. Ya kwanza, unataka tupinge William Samoei Ruto kama president, tutoe pesa wapi wa maendeleo? Kama tutapinga William Samoei Ruto, wewe mwenyewe utupee pesa ya maendeleo. Nataka kumalizia nikisema hivi, Rigathi Gachagua amekuwa pale Naivasha, ametuambia pesa yenye William Samoei Ruto anakuja kuletea watu wa Mount Kenya ni pesa ya shetani, ni pesa ya mapepo. Ametuambia hiyo pesa tusitumie, tutumie kwa market, tusitumie mahali ingine. Na kama tuko na deni ya Shailo, tuwe tukalipe nayo. Mr. Deputy Rigathi Gachagua, acha nikuite hivyo. Hakuna pesa watu wa Mount Kenya wanaletewa. Ile kitu president anakuja ziara ya Mount Kenya ni ziara ya maendeleo. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kama umekuwa incited against the president, wewe ndio uliweka president hapo. President akikuja Mount Kenya, kama unasikia umejifinya katika kuzinda Wakenya wengine, uliza president, hapa tulikupea kura mingi zaidi ya Wakenya wengine. Ulituahidi 1 2 3 kama uko na memory. Hapo ndio tunaulizana na president. Otherwise, hii mambo ingine ya heckling kama vijana, na naomba vijana wetu wa Mount Kenya, the president as the commander in chief, amri jeshi mkuu, utashikwa, utafungwa.
Lakini wewe jiulize, ukifungwa nani atakuja kukutoa hapo?
Wapi makofi?
So the president, wacha tumpatie ile respect yeye ana deserve. Na sisi kama watu wa Mount Kenya tumefinyika na yeye, tutamuuliza baadaye, President, ulituahidi hii, uliahidi wa Kenya hii, kwa nini sasa unataka tubebeshe msalaba yako? Na wewe ndio hapa ulikuja tukakupea vote na sisi ndio tunablamiwa. So namalizia nikisema watu wetu wa Mount Kenya, wacha sisi tukaribishe president. Asante.
Haya, songeni nyuma kidogo kama sasa mimi the William Samoei Ruto, the PhD holder, take all this fabricated information from the ground. Actually, these are daydreaming and comprehensive. Get it very cocksure. All these 47, name them, tribe, we are going to vote for you. Tutakupigia kura. Ruto oye! Ruto ria! Utamu wa maisha. Wakati gani ushasikiza president amefanya only for one term? Beba mkono juu. 0 point, 0 point na allocation, 0 point. And some other whispering information are emerging in my decks in this parliament where I am Jacaranda. Shame on those guys. Shame on you. Ruto, 10 years flat. 10 years flat. Upende usipende. Boss, stop talking with your little mouth. Hiyo ni mdomo boss, nakuchapa makofi sana. Unijui wewe nikiongea. Doctor, boss, nakupiga. Mchezaji. Dr. William Samoei Ruto, thank you and congratulations for bringing the SHA. Hii SHA Itasco ilikuwa na shida kidogo. And leo nataka niwaambie Wakenya. SHA ilikuwa na shida kidogo manake tulikuwa na deni ya NHIF. And now the government has completed the metamorphosis by paying the NHIF and the SHA is working. Wapi makofi ya hiyo kizungu? Wapi makofi? Wapi makofi ya hiyo kizungu? Ni sisi watu wenye kwa broad base. Dr. William Samoei Ruto ndio mwenye amelipa, amefanya hiyo clearance, everything is working. Ndio maanake hata tulikuwa hapa tukisema as governors are trying to imagine an atmosphere to go be treated outside. Right now, SHA has allocated everything. You must be treated within your community. Information from Dr. William Samoei Ruto. What makofi ya president? 10 years flat. I want to tell you this. Raymond Omolo. Namalizia nini? Raymond Omolo. Murkomen. Wake up from the chloroformic slumber and pay attention to Mumias East. Hii mambo ya sukari, hii mambo ya fertilizer, mtu anatengeneza fertilizer kwa boma yake, anachanganya na hadi mchanga, alafu anaenda kuuza. Na yet mi mwenyewe kama First Kipchoge Keino from the State House nilikuja nikadeclare hapa Dr. William Samoei Ruto amerelease all these governmental stores iko na fertilizer, alafu mtu anatengeneza kwa boma yake. Shame on you, very stupid, very little. Look at them. Wizara ya fertilizer, I'm on your eyeball. Pay attention to that section. Nataka kuingia tena kwa wizara ya KEBS. Tafadhali, tafadhali tusikosane na wewe.
Tulia. Nini shida?
Nataka kuongea kwa hii section ya wizara ya KEBS. Uncle Obach Machoka from Radio Citizen, talk to me in the morning. Uncle Obach Machoka ananiambia, Remy King, mi mwenyewe nilienda kubuy chuma, a hollow like chuma for the construction 20 feet, akauziwa 15 feet. You guys that are on the bureau standard, what are you doing, my brothers? What are you doing? Mimi nilipewa job by Dr. William Samoei Ruto. I'll work on your ass. I'll investigate your job. Tunauziwa kitu ahiko, tunauliwa. Ukiangalia pombe, munachukua pesa kidogo tu, munachukua pesa. You KEBS, Mnachukua pesa na pombe inatengenezwa hapa na formalin because of ethnicity. What are you doing? You guys of KEBS. Nataka right now, I want all the section that are after this substantial items yenye tunauziwa hapa kuua mavijana wenye wangevotia Ruto 2027 wanakufa hapa na pombe, wanabai vitu nusu nusu, yote to be taken in the custody. Order from Remy King, the grassroots president, and I don't joke with anybody. Kidogo when I'm giving my president thanks. Thank you, Dr. William Samoei Ruto, for having chosen me a previous day with Professor Kithure Kindiki to confirm the location where you are going to land it there at Central. 90% vote is there. Na mvua inyeshe. Thank you very much.